Kwa bila shaka tamaduni ya jamii ya Turkana inaonekana kuwa nzito, wanasema Waswahili, mwacha mila ni mtumwa. Tukisonga mbele na taarifa zetu ni kuwa huku baadhi ya mila na tamaduni za kitambo zikionekana kusahaulika katika baadhi ya jamii nchini, kunazo mila ambazo zimeendelea kukumbatiwa pakubwa kwa kushirikisha wanajamii kwa njia tofauti tofauti. Na kama anavyosimulia mwanahabari wetu Quinto Wafula, jamii ya Pokot katika kaunti ya Baringo inaenzi pakubwa sherehe za mpito wa vijana kuwa watu wazima.
Ni saa 12 asubuhi katika eneo la Chemolingot, kaunti ndogo ya Tiaty, kaunti ya Baringo. Hapa sauti za ndege zinasikika kuashiria kuwa kumekucha. Ni maandalizi ya hafla ya Sapana, sherehe zinazoashiria mpito wa vijana wa Pokot kutoka rika ya Moran hadi kwa watu wazima katika jamii.
Sherehe imefanyika kila kona kwa sehemu yetu ya Tiaty hii 2024 na inaanza Novemba.
Hapa hafla inaanza kwa kijana aliye katika mpito kumua ng'ombe kwa kutumia mkuki, kisha kunywa damu mbichi na hatimaye kupakwa kisonzi cha ng'ombe ambacho hutolewa katika utumbo wa ng'ombe waliochinjwa. Baada ya hapo sasa hatua za mwisho hufuatia ambazo ni kumpea kijana majukumu ya kutekeleza.
Naenda kuchoma hiyo nyama sasa. Hiyo nyama sasa, akimaliza hiyo nyama na wasee ndio nakula, si wa kijana ambayo unakula. Sasa ukimalizika hiyo ndio sasa naweza kuenda kupanga hiyo dongo kwa nini? Kwa kichwa.
Siku hatimaye inatamatika kwa nyimbo na densi, wanawake hawa wakirembesha vichwa vya ng'ombe, kisha Moran waliofuzu na kuwa watu wazima wakitamatisha kwa densi hizi zenye mbwembwe na vifijo kuashiria kukamilika kwa siku hii kubwa kwao. Sherehe hii huenziwa pakubwa na jamii hii, kwani
Huyu hajafanya sasa, huyu bado anaonekana bado mtoto kama hajafanya hiyo kitu.
Nitakuwa na ruhusa ya kuingia mahali popote, mahali kuna wazee.
I'll have a say in maybe address some baraza with wazees, maybe solve some small issues, community issues.
For him, he's transited from being a boy to a man. You understand? So I'm now an elder.
wanajamii wakisifia hafla hii kwa mafunzo mengi wanayopata yenye maana kwa wanaofuzu na pia kuleta mshikamano katika jamii.
Wanaongelesha vijana wale wanatembea tembea kuleta madhara katika sehemu zetu, wanawaambia waache hiyo kazi mara moja.
Anakataa mambo kama hiyo. Kwa wizi ya ng'ombe, kwa wizi ya kuua wanyama ya watu, iko vile mnakulia kama msinga ya mtu, unaweza kuchukua msinga ya mtu, kitu kama hiyo. Ndio sasa ndio mnakataliwa.
And fundamentally, culture is beautiful. Culture is what we are. Culture is our being. So we cannot leave our culture and then begin adopting other people's cultures, and then you think that is now civilization.
Ama kweli mwacha mila ni mtumwa. Siku hii itasalia kumbukumbu kwa vijana hao waliofuzu na vilevile familia zao. Quinto Wafula, TV47.